Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii. Kuna mambo nataka niyalete, lakini kabla hivyo nataka nikupe maswali matano ya kuyatafakari. Unajua Mungu kuna vitu ametufumba tusivijue. Tunavyovijua ni asilimia ndogo sana. Hata wewe unayenitazama, kuna vitu hauvijui ila unavyo. Na jambo ambalo ninaamini, tumeumbwa tofauti, na aliyekuwa anatuumba alikuwa na maana yake. Siku moja nilikaa najiuliza, kwa nini Mungu aliweka hasira ndani ya moyo wa mtu? Inawezekana hiyo hasira ina kazi yake. Kwa nini Mungu aliweka tamaa kwenye moyo wa mtu? Inawezekana hiyo tamaa alikuwa na kazi nayo. Kwa nini Mungu aliweka uchungu ili mtu azae lazima aumie? Kwa nini asiweke raha ili mtu azae? Kwa nini asimpe raha? Kwa nini uchungu? Sasa hayo ni masuala ambayo utakuta kuna vitu Mungu amevifanya ni siri yake. Lakini pia kwenye ulimwengu huu tumeumbwa kwa namna ambavyo viganja hivi vya mikono, wanasema vidole, hiki kidole hiki dunia nzima ni cha kwangu tu. Maana yake hata kama mtu tunafanana sura, lakini hatufanani alama za vidole. Hasa hiki kidole. Nikana jiuliza, kila mtu anapotoka anatoka na sura yake na tabia yake na huruka zake. Siku moja nilikuwa najiuliza nikasema, hivi ingetokea mwanadamu azaliwe asiwe na mtu yoyote, yani mzazi asimfundishe, amwache tu hivyo hivyo afanye anachokitaka, hivi huyu mtu angekuwa vizuri zaidi au angekuwa vibaya zaidi? Kwa sababu kila mtu aliyeko duniani ana aina ya, yani ni wa aina yake. Sasa hata wenzetu tunaowasoma kwenye Biblia, utakuta namna Mungu alivyoishi na Ibrahimu haijawahi kutokea akaishi na mwingine kama alivyoishi na Ibrahimu. Namna Mungu alivyoishi na Daudi haijawahi kutokea kuishi na mtu mwingine kama Daudi. Kwenye Biblia Mungu ameishi na watu wa aina tofauti. Ndani ya wale mitume 12 walikuwa na tabia tofauti tofauti, japokuwa walikuwa na mwalimu mmoja. Sasa leo nataka nimzungumzie mwanamke. Nataka nimzungumzie mwanamke. Kwanza, mwanamke Biblia inamtaja kama chombo kidhaifu. Mwanamke. Tunaanza kumwona mwanamke kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Na mwanamke wa kwanza kumwona alikuwa anaitwa Eva. Eva alitengenezwa kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume alitengenezwa kwa ajili ya bustani. Kwa hiyo mwanaume anatazama bustani, mwanamke anatazama mwanaume. Narudia tena. Mungu wakati anamuumba mwanamke alimuumba kwa ajili ya Adamu. Mwanamke macho yake, mikono yake, akili zake, sauti yake, hisia zake ni kwa mwanaume. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema hivi, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Maana yake Mungu alimtengeneza mwanamke kwa namna hiyo. Watu wengi wanadhani wanamjua mwanamke, lakini hata wanawake wenyewe hawajijui. Sasa leo nataka nikwambie mwanamke ni nani na who is a woman. Mwanamke ni nani?
Kiumbe anaitwa mwanamke ni nani? Uko tayari? Nimesema hivi, upo utofauti mkubwa sana kati ya mwanaume na mwanamke. Kuna utofauti mkubwa sana. Hata ukimchukua mtoto wa kike ukamchukua na mtoto wa kiume ukawaweka hapo, anachokifanya mtoto wa kike na atakachokifanya mtoto wa kiume ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo uko tofauti mkubwa sana kati ya mwanamke na mwanaume. Ili kwanza ulijue hawa watu hawafanani. Mungu wakati anamuumba Eva anampeleka kwa Adam, alimuumba mwanamke na ndani ya mwanamke alimuumbia influence, sijui nisemeje, alimuumbia ushawishi. Yaani mwanamke ana ushawishi, aliumbwa hivyo. Ndio maana usije ukafikiri lilikuwa ni jambo dogo shetani kwenda kwa Eva, kwa sababu alikuwa anajua mwanaume ndani yake kuna ushawishi anaotegemea kutoka kwa mwanamke. Yaani kuna ushawishi anaotegemea kutoka kwa mwanamke. Ndio maana Mungu aliposema nitamfanyia msaidizi, a suitable helper, nitamfanyia msaidizi, maana yake mwanaume kuna kitu kinapungua ambacho kinahitaji mwanamke, lakini pia mwanamke ni kifaa kwa ajili ya mwanaume. Nawaambiaga siku zingine wanangu hapa kanisani kwamba mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo aliyetengenezwa kwa ajili ya mwanaume ni mwanamke, mwanaume hajatengenezwa kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ndani ameumbiwa ushawishi, influence. Ndio maana wanaume wakiwa wanagombana, wanawake wanashabikia, basi hiyo vita ndugu yangu inaweza isiwe na mwisho. Mwanaume akiwa anacheza mpira, mwanamke anashabikia, basi mwanaume anajisikia nguvu kwenye zile tu awewe awewe, mwanamke ana influence. Na hana influence tu kwenye ulimwengu wa kimwili, hata kwenye ulimwengu wa kiroho mwanamke ana influence. Sasa mwanamke ni kiumbe ambacho kinatokea ndani kinakuja nje. Ukisoma Biblia utakuta mahali ambapo Mungu alitaka kuongea au kumtuma malaika, utakuta Mungu alipoenda kwa mwanamke aliongea wazi wazi. Maana yake unakuta Gabrieli anaenda kwa Mariamu, anaongea na Mariamu wazi kwa wazi kwenye maono. Malaika anaenda kwa Manoa, wanaongea naye wazi kwa wazi. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume kila kitu anaopaleta kitokea ndani anakuja nje. Yaani mwanamke ni kiumbe ambacho kinafanya kazi zake kikitokea ndani kikija nje. Sio wa nje, ni wa ndani. Okay. Mungu anaenda kwa Manoa, unamwona malaika anajitokeza kwa Manoa. Kwa wanaume tunaona ni mara chache Mungu anatokea kwenye mafumbo sana, lakini kwa mwanamke Mungu anajitokeza na utukufu ule ule, kwa sababu mwanamke ni kiumbe cha kiroho. Yaani ni kiumbe ambacho kimetengenezwa kutokea rohoni. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mwanaume ametokea nje, anaenda ndani. Mwanamke ametokea ndani, ameenda nje. Ndio, yani ni viumbe wawili tofauti. Yani mwanamke operation zake anatokea ndani, mwanaume anatokea nje. Kwenda wapi? Ndani. Ndio maana mwanaume anapenda akitokea nje, ndio maana anaweza akapenda wengi. Mwanaume anapenda akitokea ndani. Yani mwanamke yeye anapenda akitokea ndani. Mwanamke hapendi mwilini. Mwanamke yoyote Anayesema anampenda mwanaume kwa sababu mwanaume ana gari, kwa sababu mwanaume ana nyumba, kwa sababu mwanaume ni handsome, ni kwa ajili ya tamaa. Lakini kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya maisha, mwanamke anapenda akitokea moyoni. Anaweza kawa mwanaume ni masikini, lakini mwanamke akisema ninampenda huyu, ameshapenda. Anaweza kawa hana kitu, mwanamke akisema nimependa, ameshapenda. Kwa hiyo mwanamke anaopaleti akitokea ndani, wakati huo mwanaume anatokea nje. Niende dipa. Hata kwenye upande wa hisia, mwanaume hisia zake ziko nje, zinatokea nje, zinaenda ndani. Sasa ningeongea na wanandoa hapa, ningewafundisha kitu. Mwanaume naweza nikasema hana tamaa ya mapenzi. Kinachosababisha mwanaume atake tendo la ndoa ni ile production ya mbegu. Yaani ile production ya mbegu ndio inayomfanya mwanaume atafute mwanamke, na akishatoa zile mbegu mwanaume hataki tena, hana shida tena. Aya, mwanamke yeye tendo la ndoa ni kwa ajili ya moyo wake, fahamu zake. Nilisoma makala moja, wanasema mwanamke hisia za mapenzi zimetawala mwili wote. Anasema na mishipa kama 8,000 mia ngapi sijui inayohusika na kitu kinaitwa mapenzi. Jana nilikuwa namsikiliza dada moja anasema kuna wakati mabinti wakifigaga mili yao inataka mwanaume mpaka akili huwa zinavurugika. Zinavurugika in terms of what? Kwa sababu wao kile kitu sio tu kwa ajili ya kuzaa. Walivyotengenezwa ni sehemu ya maisha yao. Haya mambo magumu eti. Sasa utakuta mwanaume yeye akidischarge tayari hataki tena. Mwanamke yeye ni sehemu ya maisha yake. It's a part of. Utanisamehe. Taongea mambo mazito kidogo hapa, lakini nataka umjue mwanamke. Mwanamke ana hisia za aina hizi mbili. Kuna moja iko moyoni, kuna nyingine iko nje. Ndio maana mwanamke anayefanya masturbation, anayejichua, maana yake ana be satisfied, anatosheka akitokea nje, lakini bado ndani kuna shida. Na kama ndani kukawa kuna shida, zile hisia za ndani, za moyoni, za rohoni hazijaguswa, ndicho kinachosababisha mapepo mahaba. Mapepo mahaba yanafanya nini? Maana yake yanaangalia zile hisia za ndani ambazo hazijaguswa, wanazichukua wale. Ndio maana utakuta mwanamke akilala anaota anazini, na anazini sio kama mwanaume. Wanaume anaweza kazini mpaka atakapo discharge anashituka, lakini mwanamke inakuwa ni tendo la moja kwa moja, mpaka wengine zile hisia zinaolewa. Zile hisia za moyoni zikiolewa, mwanamke huku nje anapoteza hamu kabisa, hataki mwanaume, hataki tendo la ndoa, hataki kila kitu moyoni. Sasa iko hivi. Kwa hiyo ukiona una mwanamke unaota ndoto unazini na wanaume, maana yake hisia zako hazijaguswa. Napenda niseme kitu hiki. Mwanamke anaitwa mwanamke. Kila mwanamke ana aina ya mwanaume. Si kila mwanaume ni kwa ajili ya mwanamke. Kuna watu wanajiulizaga swali hili, Unakuta mwanamke mume wake ni tajiri, mume wake ana magari, anampa kila kitu, lakini anaenda kutoka na houseboy. Watu wengi wanasema matajiri wanakuwa busy. Sio hivyo. Mwanamke ana hisia kali kumzidi hata mwanaume. Mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa, yale maji yanayotoka kwenye uke yanatoka kwenye moyo wake. Kwa lugha nyingine anasema nimekukubali. Yale maji yasipotoka, mwanamke anakuwa ni maumivu. Ndio maana kuta wanawake, mimi nazungumzia nikitokea rohoni, sijai kuwa muhuni, ila nimewahi kujifunza kwa Mungu. Unakuta wanawake wanalalamika, kuna wanaume wanasema uke wa mke wangu ni mkavu. Sio mkavu ndugu yangu, kilichopo ni kwamba una uwezo wa kuyachokonoa yale maji. Sasa asipotoka pale huku unakuwa ni mkavu. Mwanaume unaumia, mwanamke unaumia. Unaona? Sasa huyu mwanamke akae tu ndani. Ndio maana wanawashauriki wanandoa, kama umeolewa na mume wako usije ukajaribu kutoka nje, kwa sababu siku utakapotoka nje utakachokikuta nje, mimi nikwambie mwanaume, mwanamke kurudi ndani ni vigumu sana. Bora mwanaume akitoka nje anaweza karudi na akakuheshimu, ila mwanamke akitoka nje hawezi kukuheshimu tena, manake ujue hiyo imetoka. Sasa kinachotokea ni hiki hapa. Mwanamke ana sehemu mbili, hisia zake za ndani zikiguswa zile, manake umemuoa mwilini na rohoni. Mimi niwaambie wanaume, kuna wanawake mnao, lakini wana waume zao wengine rohoni. Ukisikia mtu anasema huyu ni mke wangu wa kiroho, huyu ni nani, uwe na uhakika maana yake umeukuta mwili, hujazikuta hisia zake. Usipozikuta hisia, mapepo yatamua huyu mwanamke. Na unakuta wanawake wengi akilala anakuja kusema mume wangu nazini naye ndotoni. Yule sio mume wako. Maana yake ni zile hisia zilizo nje, na hisia za ndani zikiguswa, huyu mwanamke, maana yake mwanaume unapomuoa mwanamke unatakiwa umuoe mwilini alafu muoe rohoni. Ukimuoa mwilini tu, maana yake rohoni ataolewa na mapepo, atakuwa analala na mapepo mpaka aja kutane na mtu ambaye atakuja kumtoa rohoni, amuunganishe hisia za rohoni na za mwilini. Mambo haya magumu jamani, mambo haya magumu. Ndio maana kuna watu wanajiuliza kwa nini mwanamke akichiti. Ngoja nikwambie, mwanamke sio malaya kwa asili, sio. Na mwanamke akitoka na mwanaume nje haachi kama ikaikuta aina yake, haachi hata akikwambia samani, haachi. Kwa hiyo kuna hivi unakuta mwanamke ukimwoa mwilini, hisia zake hazijaolewa, ndio yule atakwambia mimi sijaiona raha kwenye tendo la ndoa, mimi sijaiona furaha kwenye tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hisia zake hazijaguswa. Huyu anayesema sijaiona raha kwenye ndoto, utakuta anasema raha yangu inaishia kwenye ndoto. Na mwanamke anaye masturbate, anayefanya punyeto, ana attract mapepo wa kiroho.
Kwa sababu yani mapepo wanaweza kazisoma hisia kule rohoni na wakazifuata, wakazioa hisia. Kwa huku mwilini unakuwa na mwanaume, huna affection naye, huna hisia. Ndo hivi vinatokea, unakuta wanandoa wanagombana, mimi mke wangu anitaki. Akutaki kwa sababu anaye wa rohoni, na yule wa rohoni anauhamisha mwili, kwa tayari mwanamke anakuwa ndani, nje hayupo. Sasa wanawake ambao asilimia kubwa wanakuwa rohoni, ngoja nikwambie, kuna swali watu wanajiuliza, kwa nini wanawake wanalipuka sana mapepo? Jibu ni rahisi tu. Mwanamke yuko ndani, hisia za mwanamke na za mwanaume ziko tofauti, ufahamu wa mwanamke uko tofauti, nia yake iko tofauti. Kwa hiyo ukikuta kwa nini wanawake wanalipuka sana mapepo? Kama ufahamu wake hauna elimu ya mume wake, lazima mapepo ataweka elimu zao. Wakiweka elimu zao, wana dominate ufahamu. Kama hisia zake hazijaguswa bado, mapepo atakaa kwenye zile hisia. Ndio maana kuna watu wanasemaga ukiwa na mwanamke unakuta wanawake wengine wanapiga kelele wakiwa kwenye tendo la ndoa, piga kelele, si wengine wanafanya nini? Kama anaweza kapiga kelele pale, manake ndo anapumua. Walimu shuleni walikuwa wanaweka disco, sikujua maana yake. Kumbe kuna wakati hisia za mwanamke zikipanda, akili inaweza ikaweuka. Yaani wanawake sawa sawa na nguruwe, si nguruwe ambazo zikiwa kwenye joto au ng'ombe ikiwa kwenye joto inakuwa na vurugu. Kwa kuna vipindi mwanamke anaweza akawa kwenye hiyo hali akawa na vurugu. Sasa mimi nakufundisha elimu ya nini? Ya kiroho. Sasa mwanamke sasa nini kinachotakiwa? Kitu ambacho mwanamke kinaweza kikamuweza kwa wanaume. Ndio maana Biblia imesema hivi, ishi na wanawake kwa akili ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwanamke anachokifanya anaweza kabroko njia za kiroho za mtu. Yaani ana hiyo ability, anaweza kubroko njia za kiroho. Yaani nikwambie, kwa nini Biblia inasema usizini? Kwa sababu kila unaporara na mwanamke, kila unaporara na mwanamke, kinachowindwa ni moyo wako. Ni moyo wako. Nataka niendelee. Can I continue? Sasa nitaendelea part 2. Nataka watu wamfahamu mwanamke. Nataka watu wamfahamu nani? Mwanamke. Imetokea nani moja kwenye mtandao inatembea sana ya Batazari, mtu ambaye alikuwa na wanawake 400 na anawashuti na wanakubali. Ni wake za watu. Anasema tunalala na anawashuti na wanakubali. Na wanakubali kushutiwa. Ili ujue kwamba hisia za mwanamke kwake yani zimezidi pesa, zimezidi magari, zimezidi heshima yake, ila akitoka pale ndo akili zinarudi, lakini akiwa kwenye motion akili zinakuwa hazipo. Sasa nataka niishie hapa, nisikumalizie MB. Dakika zangu 25 hizi nimeongea sana. Nitaangalia komenti zako, nataka nifuatilie maswali. Kama kuna kitu utauliza basi nitakuja hapo. Nitakuja na topic ya pili. Lakini trip hii nataka nitamtipu mwanamke kwa namna ambavyo hujawahi kuiona. Baadaye nikimaliza mwanamke nitakuja mwanaume na yeye nitamtipu. Shalom. I love you.